तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ क्यों, साथ हम नहीं
Okay. Basi hii ni sehemu ya 203 ya Love and Secret, yani 203 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina soundi good sana.
साथ में
Hiyo inayopita hapo ndiyo nambari ya kibiashara. Achana hizo namba zingine ambazo nawekewa, wanakuambia tupigie tukutumie, ukipiga inakuwa imekula kwako.
रहना साथ।
Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 203 ya Love and Secret, yani 203 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ।
Biz ona
Okay, basi Najim alisema kwamba tulimsaidia katika nyakati ngumu, lakini matokeo yake aliweza kututoroka.
kapımızın
Nataka tumfanyie huyu mtu?
bize yapılan cezası
Tumwache tu ama tumwache bila kuadhibiwa? Inawezekana kweli? Kaambia hapana kaka, lazima adhibiwe huyu mtu. Kwa hiyo pilot pamoja na Halal Gul
oldu da.
ambao wamesababisha kaka yangu mimi aende tena jela, lazima walipie kwa hili.
Sağ ol kızım.
Basi tunarudi nyumbani kwa mzee Ilhani, anaambia asante sana.
Zahmet etmeseydin.
Hiç olur mu öyle şey canım? İç çayını sonra ateşe mi geldin?
Kunywa chai, kunywa. Aliweza kupewa kahawa hii.
Çay çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Duygu.
Amesema mikono yako ibarikiwe kwa kuandaa chakula kitamu. Alafu akajishtukia hivi.
Sağlık Duygu.
Ambia Duygu,
Afiyet olsun.
muwe na kinywaji chema. Basi alikunywa. Na huwa hajazoea kunywa hii, lakini anajilazimisha, tafanyeje?
Efendim ben çay için çok teşekkür ederim.
Asante sana kwa chai jamani.
Da biz o değerli daha fazla
Naona nisichukue muda wenu. Mimi nataka niondoke. Natoka kidogo.
çıkalım biz.
Naondoka.
Otur.
Kaa chini.
Olur.
Sawa, nakaa.
Bir çay daha iç.
Ongeza chai nyingine. Aliambia sawa. Ilibidi aende akaongezewe nyingine.
Seninle şöyle boylu boyunca konuş.
Unajua sikuweza kuzungumza nawe vizuri. Sasa saizi nataka tuzungumze.
Hangi konuda?
Topic gani tunazungumzia?
Ne? Yok.
Anamaanisha yani
Tabii tabii. Buyurun.
bila shaka tunaweza tukazungumza.
Baban ne iş yapar?
Hivi marehemu babako alikuwa anafanya shughuli gani? Yeye anamwangalia Duygu tu.
Ne sev?
Amepokelewa. Kupokelewa nini? Silaha. Silaha? Yaani analopoka bila kujijua. Anaomba anavuruga. Silaha gani hizo?
Silah mı?
Silaha?
Ne silah?
Silaha gani? Wewe umesema silaha hapa. Umesema kwamba alikuwa anapokea silaha.
Silah sevkiyatı
Dedim mi?
Nimesema hivyo? Ndio umesema.
Dedim ama
Nimesema silaha. Umenielewa vibaya basi.
çok yanlış.
Yaani sikumaanisha hivyo.
Hani silahlar vardır ya böyle.
Kuna silaha ambazo zile za utoto utoto zile, za bunduki za maji zile.
Hadi. Su tabancası.
Yaani nilikuwa nazungumzia hizo labda.
Diğer
Na vipisto vidogo vidogo hivi. Bila shaka itakuwa ni hivyo nilikuwa nazungumzia.
boncuk atan tabanca.
Haya, naongea vitu anachanganya changanya.
Neden?
Alikuwa anatoa China, ni China. Tunapokea kutoka China. Yaani nilivyosema anapokea, maana anapokea kutoka China. Da, mbona kama haifanyi kazi hivi? Unaona hivi vipi, mbona kama kavurugwa hivi?
yapmadılar mı? Nasıl yapmadılar?
Hairuhusiwi. Nini hicho?
Öldürdüler.
Walimuua.
Mi kim? Çinliler mi?
Walimuua nani? Wachina ama?
Çinliler.
Wachina? Wachina gani?
Ne Çinlileri?
Mimi nimezungumzia Wachina hapa.
Sen dedin ya oğlum.
Umesema ndio?
Ben anlamadım ben.
Mimi umenielewa vibaya.
Siz neyi soruyorsunuz?
Kwani uliniuliza kuhusu nini?
Kim öldürdü onu sor.
Nimekuuliza kuhusu watu ambao walimuua babako.
Bilmiyorum ki.
Sijui ni wakina nani.
Bilsem direkt yaşamazdım.
Sijui ni kina ambao walimuua, lakini sitaweza kuwaacha. Yaani ni ati ningewajua ningewaua wote. Nazungumza
Öyle mi?
Kwa hiyo kumbe kwa ungewaua.
Öyle öyle.
Yes, ningewaua.
Bak o gün bugündür.
Sikiza, ila Vedat, mimi na tumewatafuta muda mrefu sana mimi na Vedat.
Biz bu ama bir türlü bulamadık.
Lakini tulishindwa kuwapata. Yaani tungewapata.
Bu ısrar.
Yaani tungewakatakata nakwambia.
Rahmetli babam çok büyük adamdı.
Unajua babangu alikuwa ni mtu mkubwa sana eh?
Herkese bir iyiliği
Alikuwa ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye alikuwa anawasaidia kila mtu.
de cezasız bırakmazdı.
Lakini alikuwa hawezi kumwacha mtu bila kumwadhibu pindi anapokosea.
İçeride.
Alikuwa anaadhibu kila mtu.
Sız leşi vardı benim babam.
Yaani maiti nyingi sana ameziteketeza.
Ne bu alemde
Kila mtu ambaye alikuwa anajaribu, alikuwa anapita, watu walikuwa wanatetemeka.
titrer.
Demek öyle ha?
Kwa hiyo ni hivyo. Sijui amekunywa kahawa imemlevya, hapo anajishtukia. Eh? Nini?
Rahmetli baban Çin'den
Kwa hiyo babako aliandika jina kama vile ni mafia na alikuwa anapokea silaha kutoka China.
alemine adını
Si ndio hivyo?
baba oğla. Toprağı bol olsun.
Babako ambaye amekufa apumzike kwa amani. Sasa hivi nimeongea yote haya? Angalia nini sasa? Ni kahawa tukalewa.
Yok efendim.
Hapana mister. Hivi nimezungumza hivyo kweli? Nataka kunywa kaona nikija si nitalewa zaidi ama.
Biz çıkalım.
Basi jamani mimi ngoja niende. Sawa, twende. Ameongea mambo mengi kwa wakati mmoja. Yaani mbaki salama. Nje huko naendelea kumsubiria. Nejim na timu yake nzima anasubiria, wanataka wamchukue Duygu. Lakini yuko na pilot sasa hivi, sijui kama wataweza kumchukua kweli.
Yok silah.
Anaambia hivi, ni ulikuwa unaongea ujinga gani pale? Maiti, sijui silaha.
Adam zaten işkillenir.
Unajua kwa sababu hapendi hivyo vitu. Anaambia unajua nini?
Gözlerini
Macho yako haya. Yaani nilivyokuangalia nikajikuta nimevurugwa.
adımı sor.
Yaani naongea vitu ambavyo hata mwenyewe sivijui.
İnan.
Yaani nilichoongea hata kimoja sikijui yani.
Ağzımdan
Yaani kwa muda ule hata kama ningeulizwa jina langu yani nisingeweza kujibu. Umefanya vibaya bwana. Bila ya kujua kwamba kuna watu ambao wanawafuatilia.
Bekleyin.
Alimwambia tutamsubiria pilot aweze kumwacha huyu binti.
Ayrılsın.
Akimwacha sisi tunambeba.
Aman dikkat çekecek bir şey yap.
Usifanye kitu chochote ambacho anaweza kagundua.
Aslında da gözü vardır.
Macho yake yote yawe kwa huyo. Ambia sawa kaka.
Söylediğin laflara dikkat et pilot.
sen iste. Dağları deleyim ben senin için.
Alimwambia hata kama ungeniuliza kuhusu mlima mzima mimi naweza kauleta kwa juu ya upendo wako.
İste kendimi çöllere. Ben hiç konuşmayayım.
Lakini mimi naweza nikawa bubu kama ukiniambia nisizungumze.
Dillerim sonra.
Lakini macho yako yananiua kabisa. Aliambia unaweza kuwa bubu.
Hadi çocuk.
Nikamwambia ndio. Romantic guy kama wewe, mtu wa mapenzi, mtu wa kuzungumza muda wote. Unaweza kuwa bubu kweli wewe. Twende bwana, tunachelewa. Basi wakawa wanaondoka. Zeliana, una kweli hapa mkwe nimepata.
Armut dibine düşer.
Amesema siku zote mti wa maepo, mti wa tufaa,
Oğlun olacak.
Ben sana çocuk
tunda likidondoka basi mti wa upo mbali. Akamwambia leo unazungumza nini?
babasının ne iş yaptığını...
Amesema mtu huyu baba yake ndo alikuwa anafanya hizo biashara, sio yeye. Na baba yake ameshakufa.
Merak bu işleri öyle bırakmaz.
Amesema lakini sawa, biashara hii huwa zinalisishwa kutoka kizazi mpaka kizazi.
Bin türlü belalısı
Kwa hiyo inawezekana mambo bado anayo. Ana maadui wengi sana.
Eczaneye gitsene.
Pamelian, twende kwenye pharmacy basi.
de bize
Na kweli twende, maana tunaona ile pharmacy tumeachiwa sisi siku hizi.
kalır.
Ilibidi mke na mume waende, maana Duygu yuko busy. Tunarudi, kulikuwa na kikao fulani hivi cha watu wakubwa sana wa jiji la Istanbul. Hao ndio ambao wanamiliki mji. Anaambia kwani tumekuja kwenye hiki kikao?
Yılların düzenini bozmamızın
Ni sababu gani ambayo imetuleta hapa? Ni watu wazito sana hawa eh. Basi mala alikuwa anakuja bwana Yugal Salkaya.
Beyler,
Ambia ndio.
hepinizi yeniden bir arada görmek
Ninafurahi kuwaona wote mko pamoja hapa kwa mara nyingine tena.
en
Mara ya mwisho tuweza kukutana katika msiba wa mjomba.
cenazesinde birlikteydik. Kusura bakmayın, fazla vakit ayıramadım. En son amcamın...
Leo tuko pamoja tangu msiba wa mjomba.
Kusura bakmayın, fazla vakit ayıramadım.
Samanini kidogo kama nitakuwa ninawavurugia muda.
Hususi meselelerle ilgilenmek zorunda kaldım.
Nilishindwa kuingia kwenye vikao vyenu vya zamani, lakini sasa hivi nimekuja hapa na dhumuni moja.
Amcamın yer üstündeki ve yer
Nataka niwe ni nashikilia nafasi ya mjomba kwa biashara zote ambazo ameziacha na kila kitu ambacho alikuwa anakiendesha yeye.
geçtiğini istiyorum.
Nitakifanya hiko kama vile yeye ambavyo jinsi alikuwa anafanya, pengine na zaidi. Hii ndio lengo ya kikao hiki, ndio maana nimewaita hapa.
Amca seni isteseydi
Lakini mjomba wako hakukuhitaji wewe.
başımıza
Kama angekuwa anakuhitaji angekutambulisha muda mrefu. Kwa nini sasa hizo unahitaji kuingia hapa?
Uygar.
Neden bunu kabul edelim?
Siwezi kubaliana na hilo kabisa. Alimwambia kwanza tumsikilize jamani.
Duymak istiyorum.
Tumsikilize nini ambacho anataka kusema Yugari Sarkaya. Tumsikilize, kama itakuwa haifai then tutaondoka. Basi Yugari hapa tayari ameshanunua baadhi ya wajumbe. Kwa hiyo lazima watietie nguvu.
Beyler,
Aliambia vizuri.
ben liderliğinize talip olmak,
Sihitaji kutoa malalamiko juu ya uongozi wenu.
sizin işbirliği yapmak
Mimi ninachotaka ni kufanya kazi na nyie.
istiyorum.
Lengo ni tuvune zaidi na tupate sawa.
Daha
Hilo ndo lengo langu.
eşit kazanalım.
Pointi kama zinawaingia hivi wajumbe.
Ayrıca
Lakini kwa nyongeza
omuzun yanı sıra
tutakuwa tunatengeneza pesa nyingi zaidi.
taş koyan
Lakini pia lazima tuweze kumuondoa huyu Ali Holgul ambaye amekuwa akitusumbua kwa miaka mingi sana.
kurtul.
Kisha akakaa chini baada ya kuwashawishi wajumbe kwa pointi zake. Akaambia Ali Horgul.
Şu an aktif bir görev
Ali Horgul saizi hayupo katika position.
içinde sorun
Kwa nini? Wala tutisi hakuna kitu ambacho anatusumbua sisi.
Şimdilik değil.
Alimwambia bado. Kwa sababu huyu mtu anaweza karudi muda wote kwenye biashara.
Ataki
Vipi? Ni vyema tuanze kumshughulikia kisha rudi ama tumuondoe saizi mapema wakati hana nguvu yoyote.
bence güçsüz ortadan
Aliona pointi zinaingia ingia.
Ne diyorsunuz?
Mnasemaje sasa wajumbe?
Arkamda durup daha fazla kazansınız.
Mnakubaliana na mimi? Tuvune zaidi.
Ya Kurt Bey?
Vipi kuhusu Kurt Bey?
De çalışmaya devam.
Tutaendelea kufanya naye kazi kwa sababu mjomba wako alikuwa hawezi kufanya chochote bila ya huyu.
Çünkü
Alimwambia ndio.
ondan habersiz hareket et.
Alikuwa hawezi kufanya kitu bila ya Kurt Bey.
İlkin biz de ondan bağımsız.
Lakini huyu mtu sasa hivi sisi tutaweza kufanya vitu bila ya kutaka ufahamu wake, bila kutaka ujuzi wake.
Belki de bir gün
Pengine siku moja na yeye atahitaji kufanya vitu, atashindwa kufanya vitu bila ujuzi wetu sisi.
bağımsız hareket.
amcayı Kurt Bey'in
Tumesikia kwamba Kurt Bey ndiye ambaye aliweza kumuua mjomba wako.
vicdanım maya
Kwa hiyo mimi siwezi kufanya na huyu mtu kazi. Alimwambia wewe mshughulikie kwanza, naona na kielele. Basi alizimishwa mjumbe mmoja baada ya kumuona anataka kuharibu kikao, alafu mlinzi wake akawekwa mtukati hivyo. Wali wajumbe wametulia. Sasa wale wajumbe wa Kigamboni wangefanyiwa hivi, mambo yangekuwa ni bulbul. Muda mwingine action zinahitajika zaidi kwenye vikao vya wajumbe kama hivi. Basi tunarudi kwa Ali akiwa na mwanae, anamfundisha masuala ya kompyuta.
Artist.
Yerleştiriyoruz.
Anamwambia hii ndo hard disk, tunaiweka hapa, tunafanya hivi. Mara simu yake iliweza kuita muda huo
Efendim?
na kusikiliza.
Enrico ile ilgili başka bir şey bulamam.
Alimwambia
Tamam. Sen araştırmaya devam et.
ulikuwa na muhisi ile taarifa ya Niko, tumeshindwa kuipata kwa sababu kuna mtu ambaye ameficha vitu vyote na lengo lake ashindwe kukamatwa huyu mtu.
Sağ ol.
Sawa, nimekuelewa. Taarifa za Niko zimefutwa zote, kama vile mtu hajawahi kuishi hivi.
Kapandı bak.
Hapa tunafunga hivi.
Ben sizi
Sawa. Sasa umesikia?
nereye gitmem?
Nataka nikuache kidogo. Kuna sehemu nataka niende.
Niye
Unaenda wapi tena baba?
Ben?
Auende nyumbani na sisi?
Geleceğim.
Tutaenda wote.
Ama birkaç halletmem.
Wala usihofu. Kuna kitu ambacho naenda kukisolve mara moja. Then I'll be back.
İşleri var oğlum.
Ana babako kuna jambo la msingi anaenda kufanya.
Gideyim hemen geleceğim. Akşam.
Nitarudi.
Tamam.
Jioni tutakuwa pamoja, sawa? Basi alimbusu mwanae. Sijui ni wapi ambako anakotaka kuelekea, lakini tutajua zaidi katika sehemu inayofuata. Hapo tunakamilisha sehemu ya 203 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapidija Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman